Pia tuelewe kwamba Simba mwaka huu ndio umefanya transformation, mwaka huu ndio tumeingia kwenye mfumo wa bodi. Lazima tuelewe kwamba kampuni imekuwa form tayari na update ya uwanja kwamba ile miundombinu ya uwanja uko tayari, uwanja wa mazoezi. Jambo ambalo tunangojea tu ni kumaliza jitihada na vyombo vya serikali ili tupewe nyasi zetu, na baada ya kupewa nyasi zetu basi kwenye mwezi mmoja tutakuwa na uwanja wetu wa kufanyia mazoezi. Lakini pia wote tunafahamu kwenye target yetu ya medium term program kwamba tunataka tujenge kambi yetu, tunataka tujenge gymnasium, tunataka tujenge swimming pool, tunataka tujenge mental toughness, tunataka tujenge youth team ambaye ni 20 and under, 21 and under. Lakini pia kwamba tunataka tujenge wachezaji ambao wana uchungu na Simba Sports Club. Na kuna wachezaji ambao ndio wanayo uchungu, lakini kuna wachezaji ambao labda hawana nidhamu. Lakini pia tumekubaliana kwamba wale wachezaji ambao hawana nidhamu basi wajitayarishe kwamba kama mikataba yao yataisha, sisi hatutaendelea nao. Lakini kama wakijitolea na wakitoa jasho yao na damu yao kwa ajili ya Simba Sports Club, basi na sisi tutaendelea nao ili tuweze kupambana pamoja. Kwa hivyo na tumeingia kwenye hiyo medium term plan. Kwa hivyo kwenye medium term plan ndio tunataka tujenge miundombinu ili tujitayarishe kwa ajili ya ile plan yetu ambayo ni long term plan, plan ya miaka 5 na zaidi. Na hiyo ndio shabaha yetu. Shabaha yetu bado iko pale pale kwamba Simba, na nawaahidi tutafika, kwamba tutakuwa mabingwa wa Afrika. Na hiyo ni ndoto yangu na ni ndoto ya bodi na ni ndoto ya Simba Sports Club kwamba kwenye hilo hakuna mjadala, yani target yetu, shabaha yetu ni hiyo. Na hapo sasa tunajipangaje na muda wa kufika huko bado tunataka, tumeona kwamba tunahitaji pesa zaidi, tunahitaji budget kubwa ili kuweza kushindana na hizi club kubwa kwenye transfer market, ili na sisi tuweze kununua wachezaji wazuri zaidi kama wao walikuwa nayo. Kwa hivyo tutakuwa na youth program ambayo tutabuild wachezaji wetu, lakini pia tutakuwa na budget kubwa yaweza kushindana. Kwa hivyo Mungu akitujalia na tukiendelea na kupata ubingwa, maanake tutashiriki tena. Kwa hivyo tunaanza kujitayarisha kuweka fungu la budget kubwa kuweza kununua wachezaji ambao sio wachezaji wanakuja hapa kutestiwa, wachezaji tayari wanafahamika kwamba these are fantastic players. Kwa hivyo pamoja na kujenga miundombinu, pamoja na kujenga timu ya vijana, huku bado tunaendelea kuboresha timu ya wasichana ya Simba Queens, lakini pia tutaingia kwenye transfer market na tutaingia kwa nguvu zaidi ili tuweze kupata wachezaji bora zaidi, ili tuweze kushindana vizuri zaidi kwenye miaka ya ujayo, miaka 2020. Lakini kuna watu ambao wanauliza kwamba jamani, kulikuwa na window, lakini kwa nini hamjaweza kununua wachezaji sasa hivi? Unajua kuna rules na regulations za CAF kwamba mchezaji ambaye ameshiriki kwenye haya mashindano hataweza kusajiliwa na hataweza kucheza kwa ajili ya timu nyingine. Kwa hivyo inakuwa ngumu kuanza kumtafuta mchezaji. Mchezaji ambaye hajashiriki, of course level yake sio kubwa sana. Wachezaji ambao wanashiriki, manake timu yao kwa namna moja au nyingine iko kwenye mashindano ya Champions League. Kwa hivyo kwa haya mafupi, mi narudia tena kuwashukuru wana Simba. Mimi na imani kwamba jamani, tusikate tamaa, tujitokeze. Kiingilio shilingi 2000, tujitokeze kushabikia timu yetu siku ya Jumanne, na tumtangulize Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu.
Na tutafanikiwa. Tumeshawahi kuwafunga kina Zamalek hapa, tumeshawahi kufunga timu nyingi za Kiarabu kama Saoura na Al Ahly, inawezekana. Kwa hivyo, lakini haitawezekana bila washabiki na haitawezekana bila support ya wanasimba na Watanzania wazalendo kuja kutoa support na kushabikia timu yetu. Kwa hiyo mimi nitakuwepo na nitaomba sana wao waje. Naomba niwashukuru. Kitu cha pili pia ambayo tuliongelea kwenye bodi ilikuwa ni issue ya assistant coach, na kwamba CEO amepewa hiyo kazi kumtafuta assistant coach kwa haraka sana. Lakini pia kwa ujumla, kwa kuwa kampuni tayari tutafanya advertisement na mchakato wa kupata watu wapya kwenye maeneo tofauti tofauti kwenye mfumo wetu mpya wa club. Kwa hiyo tutatangaza kazi. Karibuni tutatangaza kazi na wale ambao wana profession zao na wanataka kuja kuomba kazi kwenye Simba Sports Club tunawakaribisha sana, na kutakuwa na vetting exercise ambayo tutawapa an independent entity kama Deloitte and Touche au KPMG ambao watafanya hiyo process ya interview na kupata watu sahihi na tutawalipa market rate ili waweze kuja kutumikia Simba Sports Club. Ya mwisho naomba tu ni shukuru bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club kwa ushirikiano mkubwa. Niwashukuru nyinyi wanahabari na nyinyi mnatupa moyo. Kwa nini? Na nyinyi mkiandika mambo mazuri na mkitoa hope, basi mnaleta hope kubwa kwa Watanzania na wanasimba. Kama nyinyi mkikata tamaa au mnaandika stories za kukata tamaa, maanake kwa namna moja au nyingine pia mnawakatisha tamaa watu wengi. Kwa hivyo lazima niwashukuru kwamba media ya Tanzania nimeona ni zaidi positive kuliko iko negative. Kwa nawashukuru sana kwa hilo. Niwashukuru, nimshukuru kocha, niwashukuru viongozi wenzangu na niwashukuru wachezaji. Unajua mpira, hakuna mtu duniani ambaye hajawahi kushindwa. Hakuna mtu. Mimi nimeshawahi kucheza golf, nimeshawahi kucheza tennis. Kuna mechi ambayo nimeshawahi kufungwa hata 6-0. Unajua kwenye tennis nimeshawahi kutokea unakuwa 1-0 mpaka 6 unafikia 6-0. Maana yake anakufunga mechi yani 6 games wewe uko una sifuri. Karibu, karibu mheshimiwa. Karibu sana. Kwa hivyo nimeshawahi kutokea, lakini pia mara nyingi hata unajua tukua tunasoma, mara nyingine inafika pahali haufanyi vizuri kwenye examination yako, lakini sio kwamba yani hautafanyikiwa, inatokea. Kwa hivyo lazima sisi tukubali kwamba tunashindana na hao, lakini tujirekebishe ili tuweze kushindana kwa nguvu zaidi na hao watu. Na sisi kama bodi tunajipanga. Mimi naomba nimshukuru mwenyekiti wa Simba Sports Club, niwashukuru wajumbe wa bodi, nimshukuru kocha na niwashukuru wachezaji na washabiki wa Simba Sports Club kwa ushirikiano wao. Mungu atutangulie siku ya Jumanne, na mimi na hope kubwa kwamba sisi Simba tutafanikiwa. Mi naomba kidogo, kwa kuwa kaka yangu kidogo kumekuwa na miscommunication, amefika na yeye atamke mawili matatu. Asante.
Nashukuru board chairman. Ndugu wanahabari, kwanza niwapongeze kwa kutokea kwa wingi. Hii ni ishara inaonyesha mko tayari kutusupport kwa ajili ya taifa, kwa sababu Simba tunawakilisha taifa na advantage yake tukifanya vizuri, maana yake hata nchi itapata wawakilishi zaidi ya mmoja katika mashindano yajayo. Nahisi naamini kabisa board chairman ameongea mambo mengi, singependa nirudie, lakini niombe jambo moja tu, tunaomba msaada wenu kama Watanzania kwa ajili ya support, kuhamasisha wananchi, wana Simba na wasiokuwa wana Simba wajitokeze kwa wingi katika kusupport timu yao, ili tunaamini kabisa tunaweza tukafanya vizuri, ingawa mechi mbili zilizopita matokeo hayakuwa mazuri, lakini bado nafasi tunayo na vijana wetu tumeongea nao pamoja na benchi la ufundi, tunaamini watapambana na tutafanya vizuri.
Asanteni sana. Sasa mi ningeomba labda nichukue maswali matano, kwa labda tujipange wenyewe kwamba mtu yoyote ambaye ana maswali, lakini asizidi matano, kwa nini tuko wengi na yeah, please.
Yeah, mi swali langu nahitaji kuuliza kuhusiana na swala la kocha. Tumeona Simba imepoteza kweli michezo miwili mfululizo na idadi ya magoli ni kubwa, lakini mmefanya utafiti kubaini hili kwamba tatizo ni kocha msaidizi tu, kwa sababu mimi nafahamu timu nyingi hizi za zinazoshiriki mashindano makubwa barani Afrika ikiwemo Al Ahly, mabenchi yao ya ufundi huwa ni mapana, wanakuwa na benchi la ufundi pana. Inafikia wakati hata anatumwa mtu kwenda kusoma mechi ya wapinzani wao wanayocheza ili kubaini baadhi ya mbinu, anakuwa ni mtu anaenda na maarifa ama ana professional kile anachoenda kukifanya. Sasa mmejaribu kuliangalia hili kwamba linahitaji zaidi ya kocha msaidizi mmoja.
Hapana, mi naona tunahitaji ku beef up benchi la ufundi. Tunahitaji psychologist, tunamhitaji a video analyst, tunamhitaji technical director, tunamhitaji assistant coach. Kwani mwisho wa yote tujue kitu kimoja, kocha, mimi siwezi kuelewana na kocha, maanake mimi si naelewa mpira, lakini utaalamu wa mpira una utaalamu wake. Kwa hivyo kuwe na checks na balances, tumeamua kwamba tutakuwa na technical director, hiyo kazi ambayo tutatangaza. Sasa yule lugha yake inafanana na lugha ya kocha, kwa hivyo hiyo pia. Kwa hivyo kwa ujumla, mimi naona swali lako ni nzuri, lakini tumejipanga kama nilivyosema hapa kwamba tutatangaza nafasi za kazi, lakini in short tuta beef up technical bench nzima na kuzidisha uwezo wake. Asante. Yes.
Kama unakumbuka tunamuuza Ramadhani Shiza Kichuya hivi karibuni. Kwa hiyo maamuzi ya mwalimu akataka mchezaji loko kumreplace Kichuya, na mchezaji tuliomwangalia na mwalimu alompitisha alikuwa ni huyo Mayanga, ndio maana tumemsajili Mayanga.
Yes.
Naitwa Nurdin, natokea Azam TV. Kiongozi, umesema kwenye mechi ijayo mtashusha kiingilio mpaka shilingi 2000. Labda itakuwa ni kiingilio cha jumla au kiingilio kitaanzia kiasi gani? Na vile vile labda hizo tiketi mtaanza kuuza lini? Kwa sababu kama kiingilio kitakuwa shilingi 2000, mashabiki wanaweza kuwa wengi, wakaja taifa alafu wengine wakakosa kuingia.
Ndio.
Labda ungewambia kiingilio.
Tumepanga shilingi 2000 kwa wale mzunguko, ambayo mwanzo mechi moja tulifanya 5000, mechi nyingine tukafanya 3000. Kwa hiyo wale waliokuwa wanalipa 3000 mwanzo tutakalipa 2000. Na kesho asubuhi tutatangaza rasmi viingilio vyote. Kwa structure yake kama VIP A kiasi gani, VIP B kiasi gani, tutasikia kesho.
Ya mwisho boss.
Naitwa Charles Michael, natoka Mwanaspoti. Umezungumzia kwamba mahitaji ya benchi la ufundi kuongezeka kwa kocha msaidizi mnamwachia CEO. Hamdhani kwamba ingekuwa na haja ya kutafuta kampuni au watu ambao wana weledi kutoka nje wawasaidie kumpata kocha msaidizi, mchakato wa kumpata kocha msaidizi, kuliko kumwachia mtu mmoja ambaye pengine labda hana qualities za kiufundi za kuweza kumjua huyu anaweza kuwa mzuri au mbaya?
Ni swali nzuri tena, mimi naomba kidogo nifafanue. Hata huyu kocha ambaye Patrick Aussems, mi naona kwamba haijawahi kutokea kwenye nchi yetu process ya interview ambaye tumemfanyia na groups na stages of coaches wetu wa ndani zaidi ya 10 ambao wameminterview huyu Patrick Aussems na kufikia pahali kwamba kutoa recommendation kwamba ana technical know-how, ana psychological know-how, etc etc, na kutoa hiyo recommendation kwetu sisi kukubali. Yaani maanake tutamwambia kwamba CEO ni kazi yake kufuatilia hiyo process. Process ya kumchagua kocha sio process yake. Kuna wataalam ambao tutawa engage kama tulivyowa engage mwanzoni na Patrick Aussems.
Swali la mwisho.
La mwisho,
I'm Lemutuz. Seriously, we are, I wrote it in the social media, we are 1.8 billion team going against 68.7 billion. My friend, you are a businessman. Tell me about that.
unajua nikwambie kitu kimoja, mwisho wa yote Yes, kuna difference kubwa, lakini hebu tujiulize kwamba we are at 1.8 billion leo, lakini mwaka mmoja iliyopita au miaka miwili iliyopita tulikuwa wapi?
We were 200 million.
Kwa 200 million. Kwa maana yake tumesha grow asilimia zaidi ya 500. Kwa hivyo vision yetu, ndio maana nimesema vision yetu ya muda mrefu ni kuwa bingwa wa Afrika, na kuwa bingwa wa Afrika tunahitaji budget kubwa na kushindana, lakini sio lazima. Pesa ni muhimu, lakini money is not everything. Unajua mara nyingine kwenye mpira kuna game of chance inatokea. Mfano, mtu yuko kulia pale anapiga cross, kuna wachezaji wengi, lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya inamkuta mchezaji mmoja ambaye yuko free, anapiga kichwa yake, anapata goli. Kwa hivyo kuna variables nyingi kwenye mpira, na variable kubwa ni variable ya pesa, variable ya kujitayarisha, variable ya miundo mbinu, variable ya youth football, etc etc. Ndio maana tunajipanga. Kwa hivyo shabaha yetu ile ya mwanzo, kwa nini miaka 5 Simba ilikuwa haijapata ubingwa? Tume beef up team, kununua wachezaji internally ili tupate ubingwa. Lakini shabaha yetu ya pili, tumenunua wachezaji internationally kwenye region. Ukienda kuona Simba Sports Club, most of our players wako kwenye kutoka Afrika Mashariki na Kati, na hiyo ni best talent ya Afrika Mashariki na Kati, na kufika kwenye hiyo group stage ya Champions League. Sio kwamba tumefika, tunaweza hata kufika quarter finals, inawezekana, au to go forward, lakini tunajua consistently kuperform kwenye hiyo level tunahitaji, na tumejipanga kama bodi kwamba tutafanya investments kwenye biashara kadhalika na kadhalika, na tutakuwa sustainable, na tutaingiza pesa nyingi, na Mungu akitujalia tutakuwa na capacity ya kuwa the top 5 clubs in Africa na kushindana kwenye pesa.
I mean, I'm not trying to get over the line. Ni kwamba so far what I see, you are investing, you are putting money, you are putting money.
Yes.
Are you getting that money back, profit, so that Simba can become a big, I mean, we cannot become big with 1.8.
Right.
We need to be making money.
Yes.
Are we making money? I'm sorry if I'm going over the top.
No, no, no problem. Kwa mfumo wa sasa hivi na kwa kuwa bado transformation imefanyika, of course Simba inaendeshwa kwa hasara.
Okay, thank you.
Of course. Lakini tena vision yetu ni kuwa sustainable. Vision yetu sio kutengeneza pesa.
Okay.
It's not for profit. Hela ambayo yote ambayo tutatengeneza tutai reinvest kwenye miundombinu, kununua wachezaji na kadhalika.
Okay.
Kwa hivyo Simba, yani mfano mapato yetu yakizidi kufika hata bilioni 30, tutahakikisha kwamba hiyo bilioni 30 tunarudisha kununua wachezaji na kureinvest ndani ya club. Kwa hivyo mfumo sio wa kutengeneza pesa, mfumo ni kuwa sustainable, kwamba leo na kesho mimi sipo, Swedi hayupo, Simba ina capacity ya kuendelea na kuendelea kushindana kwenye hiyo high level ya Afrika.